Hukumu ya pili inayohusiana na yule anayetafuta sihri ni ukafiri. Ukafiri unaingia vipi? Muislamu anapoingia katika pahali pa uchawi, sehemu ya kwanza ni ya kuuliza uchawi. Akiuliza uchawi, kule kuuliza peke yake hukumu yake la tuqbal salatuhu 40 yawman. Akienda step inayofuata ya pili, akakubali na akaamini na kufuata yale atakayoambiwa, huo ni ukafiri. Ad-dalil ma rawahu Abu Daud bisanadin sahih an an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Yule atakayemwendea mganga, atakayemwendea sahir, atakayemwendea mchawi, atakayemwendea anayeangalia, atakayemwendea anayeandika makombe, atakayemwendea mtu mwenye kutumia kila aina ya mazingaombwe, kisha akamuuliza na akakubali na akaamini yale atakayoambiwa, huyo amemkufuru Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu wachawi wanadai kwamba wao wanajua ilmu al-ghaib, na uchawi ni mambo yanayofanywa ambapo ndani yake wale wanaoyafanya wanadai kuwa wanajua ghaib, na Muislamu kuamini kwamba kuna mwanadamu anayeamini ghaib ni ukafiri na ni kufurisha Qur'an, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa bayana na kwa wazi wazi ndani ya Qur'an, qul la ya'lamu man fi samawati wala fil ardi al-ghaiba illa Allah, hakuna anayejua ghaib mbinguni na ardhini isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walillahi ghaibu samawati wal ardh, ghaib yote ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mwanadamu anayeruhusiwa kudai kwamba yeye yajua ghaib. Hakuna anayejua ghaib, wala hakuna anayeruhusiwa kudai kwamba yeye anajua ghaib.